Na una masaa haya mawili ya kusanya takataka zako zote na uondoke.
Yes, na hiyo ndio kopo hot scene yetu ambayo imetufungia ya Taswira. Baba pale hamtetei tena DJ Caren. Kwanza unaona DJ Caren alivyoingia kwa mbwembe vu, akarudi hivi nyuma. Yaani kaingia ki DJ DJ kweli kweli.
Ameingia bila kupiga hodi, anaambia
Akamwambia ingia. Mother house in the house. In the office. Maana ile ni ofisi, kwenye ofisi yake ametaradadi. Kwanza tumuulize swali Caren. Ulijua kwamba ile ofisi ni ya mke wake na Derick?
Mi najua Derick ndo boss. Ndo
Oh.
mi najua mke wake, yani najua mke wake yupo pale, lakini najua kama yeye ndo in charge.
Amekulubuni na kukula hai.
Yeah, so au mengine nimekuwa surprised.
Ah. Maana pale unamwangalia ni kwamba mbona unitetei?
Yeah, kwa sababu najua atasema kitu, kwa sababu yeye ndo he's my everything. Kwa hiyo yani hawezi kukubali nifukuze kazi kirahisi, lakini
Oh.
Oh.
naona naye yuko chini ya ulinzi
Your everything imekuwa every nothing. Maana si Kiingereza gani ambacho nimesema every nothing, yani humo humo. Maana unajua kuna every afu nothing.
Thing.
Ehe. Eh? Dada umepigwa na kitu kizito.
sana sana.
Ila wake wanajuaga kushushuaga michepuko jamani.
Sasa imagine nimefukuzwa kazi. Nilikuwa nategemea niko kazini, nimefukuzwa nyumbani, nimefumaniwa huko napendeza, alafu tena nakuja kazini nafukuzwa kazi. Yaani siko sawa.
Kuna kipindi maisha na kupiga tik tak. Pupa papa.
Siku za kufa nyani.
Mpaka unakaa chini unasema yoyote ambaye nimemkosea naomba unisamehe. Maana vitu unapigwa huko na huko, ana muombe Mungu asije akakukuta katika maisha ya kawaida. Unapigwa huko, unapigwa huko, unapigwa pale.
Kwa kweli.
Wanasema amba nini
Oh.
Mbakati chembe kidevu.
amba kati chembe chembe kidevu. Pu. Yes, baba. Na wewe ndugu yangu huna kazi na wewe. Umeambiwa kae nyumbani.
Yaani pale sio kama DJ Caren kafukuzwa kazi, pale tumefukuzwa kazi.
Wote wawili.
Wewe na bebi wako.
Na ndio maana pale ukiangalia, yani kila neno likitaka kutoka linaishia kwenye kolomelo, linarudi huko huko.
Unashindwa. Yeah.
Yaani kwamba sie sasa hapa wewe ongea alafu uyaharibu kabisa. Wewe angalia namna gani DJ Caren unaweza kwenda kumhenda huko
Pembeni.
Yeah.
pembeni. Lakini sasa itakuwaje?
Sasa una mwendo vipi? Unauza hela
Atakuelewa.
Hapo sasa.
kwanza, eh?
Sasa si akaunti nazo pale ndakuwa na zenyewe zinakuwa zimeshikiliwa na nini.
Si ameshikilia yeye.
Nyumba kule ndo kashamfukuza, kazi hana.
Kazi yana.
Yaani wewe unaenda kumsaidiaje huyo?
Msaada gani ambao utampa?
Ndio msaada.
Hakuna msaada ambao utampa.
Hebu ngoja tuone taswira hapa mbele.
Na huyo
Itakavyoendelea, si ndio ana?
Huku mbele huku. Inawezekana kuna kitu. Hivi
Lakini wanaume wenzako sana kwa janja. Ina maana hamna hata saving kidogo, umeficha sehemu na nini?
sasa ukiwa na piskali kama hii, sasa
Unajisahau?
Unampa yote.
unajua, ngoja nikwambie. Naweza nikawa na milioni, yani nikimtazama, yani ile milioni automatically inakuwa kama sumaku inakwenda, alafu mimi nabaki na buku 10.
Inaenda.
Sio kama hela ya mafuta
Of course nakuwa hivyo.
Eti kama smaku.
ya kunifikishia nyumbani.
Yes. Lakini ndio vizuri. Na maana wewe unajua.
Eti ndo vizuri.
Hela inaenda yenyewe, yani sio kama kuizuia
Ndo vizuri.
Of course.
nashindwa.
Ana baka nifanye nimejiona mtoto mbaya.
Na ndio maana
Eti ndio vizuri. Ndio vizuri ana.
Kwa nani?
Anamhudumia.
Ndo vizuri kwa nani?
Anamhudumia. Anamhudumia mwanamke wake wa nje.
kwanza wewe angalia wenyewe.
Lakini sasa wa nje, sorry, sio vizuri.
Mwenyewe umesema.
Nilikuwa sijajua ninaongea kitu gani. No way. What? Kwanza maana mpaka inabidi niongee kwa kwanza nikae vizuri. Wewe, yani ofisi yangu, pesa za kwangu.
Ndio. Ndio.
Alafu nisikie unahonga.
Anaenda kumpa
Ana atakuja kunitoa kituo cha polisi. Ana anajua majina yangu yote mawili si matatu. What?
Lakini unajua dunia bwana ina umbea mwingi sana. Yule mama si alikuwa nyumbani, nani amemfikishia nani ule umbea?
Umbea unatapakaa wewe.
Kwani wangekaa kimya? Si wangekaa kimya tu.
Tupo kwenye wanaita digital age, dunia ya utandawazi.
Ndio hivyo. AI.
Anaweza tu akajiwekea kilocation humo, yeye unaenda na yeye anaenda na wewe.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunajimwaya mwaya pale na DJ Caren pale ofisini, maana yake alikuwa akiona kila kitu.
Yeah, wote mnaenda yani.
Unaweza kukuta nyumbani alikuwa anaangalia kamera namna hii.
Anachora.
Alikuwa anaangalia kweli?
Nasema unaweza ukakuta.
Of course,
Ofisi si yake. Kamera ameweka nani?
Yeye.
Sasa.
Lakini wewe naye ulitekwa vibaya sasa.
Yaani acha.
Umeshindwa kuwa kupay attention.
Ndio maana nilisema nafsi imezidiwa na moyo. Angalieni wenyewe. Hata watazamaji watanisamee. Angalieni wenyewe.
Basi sisi hapa hatuna cha kukusaidia zaidi ya kuambia kwamba pisikali ambayo unasema pisikali.
Pisikali.
Pisikali haikage sehemu ambayo hamna
Hamna hela.
Maflus, hamna maflus, no love.
Something. Sampapa.
Something. Something, no something.
Labda niulize hapa hapa. DJ Caren yetu utaniacha?
Sasa why, kwa nini niwe na wewe na wakati wewe ni mume wa mtu? Nafaidika nini?
Usitake niangushe chozi.
No, sasa hivi hapa hamna kitakachopewa. Unasikia nikwambie, kwa nini yani sasa hivi nakumbuka kwamba ni mume wa mtu.
Hela zikiisha,
Kwa sababu hamna something.
Alafu nakumbuka Sara, huyu mimi nilipenyezewa za chini ya carpet kwamba eti kweli ananiita mimi bima ya afya.
There's nothing there.
Oh.
Ni muhimu pale anaponihitaji.
Wamekudanganya.
Nimepenyezewa ila nilikausha.
Pole sana mzee wangu, lakini ndio hivyo, mtaka yote ukosa yote. Mmemtaka mke na watoto kapata, kamtaka na
Mchepuko.
wa huko.
Unakosa.
Wa huko. Kwa hiyo hapa kuna neno moja linakuja lazima niliseme, maana Kiswahili kijaga na furahige. Nenda, nenda mwana kwenda.
Kwenda. Na unapokwenda kuna vidonda.
Unaona? Caren ameniongezea. Mimi nasema nenda unapo nenda mwana kwenda.
Mwana kwenda.
Caren anasema
Na unapokwenda kuna vidonda.
Tunaomba tumalizie hapo jamani, kwenda mwana kwenda na mnapokwenda kuna vidonda.